Na mpenzi mtazamaji, karibu tena siku nyingine tumekuja kwa ajili ya kujifunza mbaraka wa Mungu aliyotupatia kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Somo letu juma hili ni tatizo la uovu. Uovu umekuwa tatizo. Tumeangalia mada kadha wa kadha tulizokuwa nazo. Siku ya jana tuliona muumini wa Mungu mwenye shaka. Ya siku ya Jumatatu kuna mambo mengi tusiyoyajua ambayo Mungu alituelekeza kwa kupitia kitabu cha Ayubu 38. Lakini kuna swali liliulizwa siku ya Jumapili, ye Bwana, hata lini? Kwamba tumekuwa tukimlalamikia Mungu na tukawa na maswali ya namna hiyo. Tulipata neno la utumaini kutoka kwa Yesu Kristo pale msalabani aliposema, alipotuonyesha kwamba hata Mungu naye anachukizwa na nini? Na uovu. Hapendi uovu, kama vile watu wengi wanavyodhani kwamba Mungu anapenda uovu. Kabla hatujaendelea, Bwana Lutale, tupatie ombi la ufunguzi.
Asante Yesu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji anatufuatia katika vipindi hivi. Tunakualika sasa tunapoenda kufanya mjadala huu ni katika jina la Kristo Yesu. Amina.
Amina. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 fungu la 16 na 17 imeandikwa hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Hakika.
Maanake Mungu anatoa maelekezo, anampa condition kwamba matunda ya mti yote kula, kula tu, kula, lakini ule mti wa ujuzi na wema na mabaya usile. Maanake anayepewa maelekezo ni mtu yule aliye na uhuru wa kuchagua, uhuru wa kufanya nini, maamuzi. Kwa hiyo tangu mwanzo Mungu alipomaliza kumuumba Adamu alimpatia uhuru wa kuchagua, ambao leo tunaangalia kinga yake. Mwandishi wa lesoni anatupatia maneno machache akiwa ananukuu kitabu kimoja kinaitwa Mere Christianity kilichoandikwa na mwandishi Macmillan cha mwaka 1960 ukurasa wa 52. Anasema hivi, nitasoma maneno machache hasa kwenye kipengele kile cha kwenye kipengele kimoja kinachoanza kinasema hivi: uhuru wa kuchagua, ingawa unafanya uovu uwezekane, pia ndicho kitu pekee kinachowezesha upendo au wema au furaha yoyote mtu anayostahili kuwa nayo. Ni nini? Ni uhuru wa kuchagua. Ulimwengu wa mambo yanayojiendesha yenyewe, wa viumbe wanaofanya kazi kama mashine, usingefaa kuanzishwa. Furaha ambayo Mungu amekusudia kwa viumbe bora zaidi ni furaha ya kuunganishwa naye kwa kila mmoja wao kwa hiari, kwa kupenda wenyewe. Kwa sababu hiyo lazima wawe huru. Kwamba Mungu hakutuumba sisi kama maroboti. Kama tungeendelea katika upendo wa Mungu, huenda kusingekuwa na haja ya kuwa na viumbe leo vinavyolazimisha. Yaani tunavilazimisha vifanye kama tunavyotaka sisi wenyewe. Mungu anataka watu wake wafanye mambo yote kwa hiari. Lakini swali letu ni moja, kinga ya uhuru alafu na uhusiano wa hili somo letu la tatizo hili la uovu. Tunajifunza nini hapa? Ndugu Method, karibu.
Naam. Asante sana. Kinga ya uhuru wa kuchagua. Nimependa maneno yaliyotumika ya somo hili. Na mwandishi anasema neno hili, naomba nisome kidogo paragrafu ya pili hapa. Anasema kinga ya uhuru wa kuchagua ni mtazamo kwamba uovu ni matokeo ya matumizi mabaya ya uhuru wa kuchagua wa kiumbe. Mungu basi si wa kulaumiwa kwa ajili ya uovu, kwa sababu uovu ni matokeo ya viumbe kutumia vibaya uhuru wa kuchagua ambao Mungu ametupatia kwa sababu nzuri. Umeona kwamba Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua, sababu yake ilikuwa ni nzuri. Na unachokiona hapa ni kwamba kumbe tatizo la dhambi kiuhalisia binadamu ndo alichagua, kwa sababu Mungu alishasema, ndo maana ametupeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 Ya kwamba usile, siku utakapokula utakufa hakika. Unajua karibia kwenye amri zote 10 za Mungu, Mungu amelitumia neno hili kwenye kila amri. Usi, usi, usi.
Usi.
Yani hiyo unaiona iko wazi kabisa. Lakini naomba ninukuu mwenyekiti kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19.
Sawa.
Nianze na fungu la 4 na la 5. Anasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta ninyi kwangu mimi. Fungu la 5. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapa ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Unaona hiki kisa Mungu anaonyesha wana wa Israeli baada ya kuwatoa Misri kwamba kile ambacho kimewapata wa Misri ni kwa sababu walichagua, walikuwa na uhuru wa kuchagua, nimewapa nafasi ya kuchagua, lakini wamechagua kile, ndo maana kimewapata kile.
Wenyewe.
Sasa ninyi kwa kuwa mmeona, ninyi sasa tiini sauti yangu, fuateni maagizo yangu, shikeni agano langu. Baada ya hapo ninyi mtakuwa tunu, ninyi mtakuwa kama demo ya dunia. Dunia itakapowaangalia anasema, mbona hawa watu wako hivi? Ni kwa sababu Mungu amewabariki, kwa sababu wanamtii Mungu. Asante.
Asante. Ukitazama kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, anasema kama mkisikiliza sauti yangu na kuyatenda yale niliyoagiza, na baraka hizi zitaambatana pamoja naye.
Tambatana.
Alafu anazitaja, alafu anafika mbele, kama mkikengeuka na kutokusikia sauti zangu, mambo haya yataambatana nanyi, laana hizi zitawafuata. Anazitaja. Maana yake anatoa condition katika kipengele ambacho kwamba tuna nafasi ya kuchagua. Yoshua wakati akiwa anazungumza na wana wa Israeli alifikia hatua akatamka maneno haya. Yoshua 24:15, 14:15 fungu inasema hivi: basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambayo mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Tumikia Bwana.
Amen.
Yoshua yeye anawaambia mimi nimeshachagua upande, namtumikia Bwana. Maana yake kwamba mwandishi anataka kutupeleka na kutuambia kwamba kumbe chaguzi zetu ndizo zinazofanya sisi tatizo la uovu linafanyaje, linaonekana. Bwana Lutale, hebu tumsaidie na yeye mtazamaji wetu aweze kujua kwenye hii kinga ya uchaguzi, wa uhuru wa uchaguzi na hii tatizo la uovu imekakaaje? Karibu.
Ukijaribu kutazama utaangalia katika Mwanzo 4, hapa kuna watoto wawili wa Adamu.
Yeah.
Na katika watoto wa Adamu kuna Habili anaita sadaka na Kaini anaita sadaka.
Naita sadaka. Yeah.
Lakini japo wamepewa uhuru, Mungu alikuwa ametoa maelekezo ya sadaka iweje.
Yeah.
Na Habili anapotoa sadaka yake Mungu anaitakabali, na Kaini anapotoa Mungu anamwambia hii sadaka haitakiwi kutolea kama hivi. Na ukiendelea hivi, yani baada ya kuambiwa na Mungu, ye ananuna na kasirika. Mungu anamwambia na ukiendelea na mtazamo huu, dhambi iko njiani na kuotea.
Inakuotea.
Lakini tunaweza kumwona Kaini bado anachagua kubaki upande wa dhambi.
Wa dhambi.
Anafika anachukua hatua ya kuweza kumuua ndugu yake. Na tunaweza kuona baadaye huku mahojiano na Mungu yanakuwa makubwa, anamwambia sasa Mungu, kila mtu atakayeniona, anaweza kuomba tena huruma baadaye. Lakini Mungu alimpa uhuru, akamwambia, kwa sababu Mungu anakupa njia mbili, anakuambia kuna jambo ili A na jambo B.
B.
Madhara ya A ni hivi na madhara ya B ni hivi.
Ni haya hapa. Ya.
Sasa wewe mwenyewe unachagua. Na ukiangalia Zaburi 81:11 hadi 14 anasema, lakini watu wangu hawakuisikiliza sauti yangu, wala Israeli hawakunitaka, nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao.
Yao.
Yaani kwa sababu Mungu amewapa maonyo, hawakutaka kusikia. Sasa ameacha waende kulingana na nguvu ya kitu ambacho wamekichagua.
Waende wanakitaka wao.
Kwa hiyo laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angenenda katika njia zangu, ningewaadhiri adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Lakini Isaya 66:4 anasema, mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao, kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyoyafurahia.
Wakusikia
Unaona, mwanadamu siku zote amekuwa akichagua upande wa kuwa kinyume na Mungu, na Mungu alikuwa anaruhusu. Unaokiangalia katika Biblia kuna lile fungu ambalo kwamba kwa sababu watu wameshindwa kuamini ukweli, Mungu analetea nguvu ili waendelee kuamini uovu, kwa sababu ni Mungu ameruhusu sisi kuweza kuamini na kuchagua upande ulio sahihi.
ya upotevu.
Unajua mwanadamu akuumbwa kama robot. Ndio maana nilipenda hata alipoanza mada ya leo ametuonyesha hii kinga ya uhuru wa kuchagua ni mtazamo ambao unatokana na matumizi mabaya ya uchaguzi.
Ya, asante kwa mchango huu, na ninaamini mtazamaji amejifunza kitu kwamba kinga yetu sisi ya uhuru wa kuchagua ni kuchagua tu upande ulio sahihi. Lazima tuchague upande ulio wa Mungu, hata haya maovu kwetu yanaweza asiwe tishio. Yaani uovu unaweza usiwe tishio kwa sababu tumeshachagua safe side. Tumechagua upande ambao ni salama. Lakini tutakapokuwa na mioyo migumu ya kuchagua upande ambao sio salama, ndipo tutakapoanza kumrushia Mungu sababu na malalamiko kibao, wakati tumechagua sisi wenyewe. Tumepewa njia, chagua kulia au kushoto, sisi tunachagua wapi? Tumeamua kuchagua njia ambayo haipaswi. Maana yake tutakapokutana nayo huko tunaanza kumrudishia Mungu, wewe Mungu si nini, uniangalie na nini na kadhalika, na tunalalamika sana. Lakini siku ya kesho, mpenzi mtazamaji, kuna kitu kinachoitwa upendo na uovu. Kwamba je, katika habari ya upendo na uovu hii nayo imekaaje? Kwamba licha ya Mungu kuwepo na kuonyesha upendo wake mwingi, lakini uovu nao umeendelea kujikita kuonekana. Na watu wamekuwa wakiuliza sana kama Mungu yupo, kwa nini uovu unaendelea? Usikose siku ya kesho kuzulia. Tufunge macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu ketie juu mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya kibali ulichotupatia. Umetufundisha kwamba kwa sababu ya uchaguzi wetu sisi wenyewe ndio tunapelekea maovu kuonekana kuwepo duniani. Kama tungeliamua watu wote kuchagua upande ulio sahihi, upande wako, hakika usingelikuwa na uovu duniani. Baba, tusaidie hata katika masomo mengine na yote tunaendelea kujifunza yakabadilisha maisha yetu na kutupatia mwanga uliochanya. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.